Safari yetu inaanzia huku katika mitaa ya Uswahilini. Tunakutana na huyu mzee aitwaye Benji. Benji anaheshimika sana kwa namna alivyomlea binti yake na pia anajulikana kwa namna alivyokuwa mkali hususan kumuhusu binti yake. Binti wa mzee Benji ndo huyu hapa, anaitwa Alora. Alora ni wakala na hapa baada ya kumhudumia mteja, mteja akawa anajaribu kumtongoza Alora bila kujua mzee Benji yupo nyuma yao. Benji akavua kiatu chake na kumrushia mwamba. Mwamba akajua tayari Benji ameshafika, akakimbia. Baba akampiga biti mteja, popote atakapomkamata atakuwa ni halali yake. Mzee Benji akamgeukia Alora. Benji anamwambia Alora hakumfungulia hiki kibanda cha uwakala ili atongozane na wanaume. Alora anasema hana kosa lolote, ni mwanaume ndiye aliyekuwa akitaka kumtongoza. Benji anamwambia Alora wanaume wa aina hii wakija tena anabidi awapige hata makofi. Benji anaenda mbali kwa kumuuliza Alora kama bado ana bikra yake. Alora anasema kitu bado kimebana, hata upepo hauwezi kupita. Mzee Benji huwa anamtumia binti yake kama mfano wa kuigwa katika huu mtaa. Anataka mtaa mzima umsifie kwa namna alivyomlea binti yake. Sasa tuje huku upande wa pili. Huyu mwamba anaitwa Cletus, huyu jike dume anaitwa Prince na huyu bosi kichefuchefu anaitwa Natasha. Kuna ripoti ambayo Natasha anaipitia na hajaridhishwa nayo. Natasha akaanza kuwafokea Cletus na Prince kwa kulipua kazi. Walipotaka kujitetea, Natasha hataki kusikia fyokofyoko kutoka kwa mtu yeyote. Natasha akawafukuza ofisini kwake, lakini wakiwa wanatoka, Natasha akamtaka Cletus abaki, halafu Prince ndo aondoke. Cletus na Natasha wakiwa peke yao, Natasha akaja kujibebisha kwa Cletus. Natasha anampenda kinoma noma Cletus, lakini Cletus wala hana mpango naye. Natasha akamwomba radhi Cletus kwa kumfokea mbele ya kijakazi wake ambaye ni Prince. Cletus anasema hata hajakosea, yeye ni mfanyakazi na Natasha ni bosi wake, ana haki ya kumfokea vyovyote atakavyo. Nao ukiachana na hayo, Cletus akamtaka Natasha warudi kama zamani, kama mtu na bosi wake, na sio haya mahusiano yasiyo rasmi. Cletus akaondoka ofisini, Natasha anajipa moyo, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Cletus atajaa kwenye mfumo wake tu. Leo Alora akiwa anataka kutoka, mlangoni yupo mzee Benji anajiandaa aende kazini. Alora akapiga hesabu kwa aina ya nguo aliyoivaa, baba atamshtukia. Alora akajifanya anaondoka kwa haraka sana, lakini hakupiga hatua nyingi. Baba akamuita Alora arudishe miguu yake alipoitoa. Baba anamuuliza Alora kwa aina hii ya mavazi na makeup aliyoipaka, ni kweli atakuwa anaenda dukani kwake? Alora anasema anaenda dukani tu. Baba anasema kwa hii makeup na vazi aliyolivaa Alora itawavutia wanaume tu, au tayari ameshapata bwana? Alora akakataa kata kata, hana bwana yeyote. Yani kwa huyu mzee ni kosa la kisheria kuwa na mchumba. Baba anaipambania bikra ya mtoto wake. Mzee Benji akamtaka Alora aende kubadilisha nguo na afute mekapu zake, kisha mzee Benji akaondoka akielekea kazini. Alora akaona usintanie, hakuna cha kufuta makeup wala kuvua kigauni kipenseli. Huyo naye akaondoka zake. Cletus akaja kwa mchumba ambaye ni Alora. Alora akamvuta pembeni Cletus wambea wasije kuona na kumfikishia huu ubuyu mzee Benji. Alora anamwambia Cletus kuwa amemisi sana na amevaa hivi kwa ajili yake. Cletus anasema anataka amtoe na sehemu ya kwenda ni nyumbani kwake. Sasa Alora anajua wakienda nyumbani nini kitakachotokea, akakataa. Lakini Cletus anamuuliza Alora, si ni yeye mwenyewe amesema amemisi? Basi wawili hawa wakaingia kwenye gari na kuelekea kwa Cletus. Baada ya kuchoviana, wapenzi hao wakawa na peruzi mtandaoni. Ghafla simu ya bosi Natasha ikaingia. Cletus anapokea simu, anapewa maagizo na Natasha kuwa anahitajika ofisini sasa hivi. Cletus akadanganya kuwa anaumwa tumbo la kuharisha, hawezi kuingia kazini leo. Cletus akakata simu. Alora anamuuliza Cletus, kwani huyu anayepiga simu ni nani na mbona anapiga simu mara kwa mara? Cletus anamuelewesha Alora kuwa aliyepiga simu ni bosi wake na anasumbua hivi mara kwa mara kwa sababu hajamuona siku ya leo. Alora hakupendezwa na hii tabia, kuona mpenzi wake anasumbuliwa na mwanamke hata kama ni bosi wake. Alora anakuja kuiangalia simu yake, anaona muda umeshaenda sana, akaenda kujiandaa aondoke. Cletus akiwa anamsindikiza Alora akamwomba Alora aje aamie wawe wanaishi pamoja, lakini Alora anaona hilo jambo haliwezi kutokea. Mzee Benji hawezi kuruhusu binti yake akaishi na mwanaume wakati bado hajaolewa. Kama issue ni ndoa, Cletus Anasema yupo tayari kumuoa Alora. Kwa mara ya kwanza Alora akahisi labda Cletus atakuwa anatania, ila Cletus yupo serious. Alora akakataa kuolewa na Cletus kwa sasa, hata kama Cletus anajiweza kifedha. Alora anataka mpaka awe na kazi ya maana ndipo atakapokubali kuolewa. Kesho yake Cletus akiwa ofisini na Natasha, Natasha akataka kusuuzwa na Cletus, lakini Cletus akakataa. Natasha anasema wameshafanya hivi mara nyingi sana, iweje leo amkatalie? Cletus anasema walibidi wafanye mara moja tu na isiwe ratiba ya kudumu. Natasha akiwa na fosi penzi, Prince akaingia. Natasha akamfokea Prince, tangia lini amepata ujasiri wa kuingia ofisini kwake bila ya kupiga hodi? Prince akaweka nyaraka katika meza ya boss akaondoka, na Cletus naye akaona huu ndio upenyo wa kumtoroka Natasha. Natasha akakasirika, huyu Prince ameshamkimbizia ndege wake. Mida ya mchana, jike dume limembananisha Cletus, anataka umbea. Je, ni kweli anamsuuza boss Natasha? Cletus anasema hata Prince akijua haitomsaidia chochote. Prince akampa ubuyu mzito Cletus kuwa kuna jamaa alishawahi kupendwa na Natasha kama ambavyo Zari limemdondokea yeye, na Natasha alihakikisha anamharibia mwamba mahusiano yake yaliyodumu kwa miaka 6. Na Natasha baada ya kukunwa na kumchoka mwamba akamkataa na kumfukuza kazi juu. Baada ya kumpa huu ubuyu Cletus, ikawa ni zamu ya Cletus naye ampe ubuyu. Je, ni kweli anamshenyeta boss Natasha? Cletus akagoma kuzungumza. Leo Alora akiwa anafanya usafi, ghafla akaanza kujisikia kichefuchefu. Baba akashangaa, Alora amekutwa na nini tena? Alora baada ya kurudi alipoenda kutapika, mzee Benji anamuuliza Alora ana shida gani na mbona hajaenda kazini? Alora anasema yupo poa tu, na kuhusu kutoenda kazini ni vile tu leo amechelewa kuamka. Mzee Benji akayaamini maneno ya Alora, akamuaga binti yake na kuelekea kazini. Upande wa pili, Cletus anaongea na mama yake kwa njia ya simu. Leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Cletus. Mama anamdai Cletus mjukuu, anaona mwanaye umri wake unazidi kwenda na mpaka leo hata hajamtambulisha mwanamke yeyote kwake. Kama ameshindwa kutafuta mwanamke, basi mama mtu amtafutie. Cletus anasema ana mwanamke anayempenda kwa dhati na jina lake anaitwa Alora. Na wakati huo huo simu ya Alora inaingia. Cletus akakata simu ya mama na kupokea simu ya Alora. Alora anamwambia Cletus kuwa ana mimba. Cletus akazipokea hizi taarifa kwa furaha sana. Hatimaye anaenda kuitwa baba, lakini sio kwa Alora. Alora anamwambia Cletus kuwa endapo mzee Benji akijua kuwa ana mimba, basi anaweza hata kumuua. Cletus anaona hakuna haja ya kumwazia mzee Benji, haya ni maisha yao na mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Cletus anamwambia Alora kwa sasa anaenda kazini, ila akitoka kazini moja kwa moja atakuja nyumbani kwa kina Alora. Baada ya kuongea na simu, Cletus akafurahi sana kwa hizi taarifa nzuri, lakini kwa mama kija wetu anaona hizi ni taarifa za kifo. Mzee Benji akijua hapa patachimbika. Baada ya muda, Cletus amefika ofisini na anapokelewa na Prince akiona zawadi mkononi mwake. Cletus akafurahi sana kupokea zawadi kutoka kwa Prince, akiwa ni mtu wa kwanza kumpa zawadi ya birthday. Lakini Prince anamwambia Cletus, bosi Natasha alitaka awe wa kwanza kumpa zawadi, lakini yeye akajiongeza na ndiyo maana amemsubiri hapa nje. Na pia Prince anampa ujumbe Cletus kuwa anahitajika ofisini kwa bosi Natasha haraka sana. Cletus akaja ofisini kwa Natasha. Natasha akamtakia heri Cletus katika kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, kisha Natasha akampa zawadi Cletus. Cletus akifungua zawadi na cha kushangaza, zawadi yenyewe ni viatu vya mtoto. Cletus anataka kujua hii zawadi ina maana gani. Natasha anamwambia Cletus kuwa ana mimba yake, tena akamkabidhi na vithibitisho vya hospitali vikionyesha ni kweli ana ujauzito. Cletus akamtaka Natasha aitoe hii mimba, lakini Natasha akakataa. Anasema amesubiri kwa miaka mingi kushika mimba, kwa sasa ana zaidi ya miaka 30. Uwezekano wa kushika mimba nyingine ni mdogo sana. Huku kwa Alora, baada ya kumwandalia chakula baba yake, mzee Benji bado anahisi Alora hayupo sawa. Baba akaanza kumfanyia binti yake vipimo kienyeji na akagundua kuwa ana homa. Alhamdulillah, baba hajagundua kuwa Alora ana kijusi tumboni. Alora akatembea na mawazo hayo hayo anayoyahisi mzee Benji kuwa ana malaria. Alora akaenda chumbani, lakini mzee Benji akiwa peke yake akajipa muda wa kufanya upelelezi kimya kimya. Anahisi kuna kitu hakipo sawa kwa binti yake. Alora anakuja chumbani na kumpigia simu Cletus. Alora analalamika kwa Cletus kwa nini amemdanganya kuwa wataonana na hajafanya hivyo. Cletus anamwambia Alora kuwa leo Na mambo mengi sana kazini akachelewa kutoka. Kumbe mambo yenyewe ndiyo taarifa ya mimba ya boss ndiyo iliyomvuruga. Alora anamwambia Cletus kuwa kesho kukipambazuka tu atatia timu nyumbani kwake. Na kulipopambazuka, Natasha akiona Prince ofisini kwake akawa na kisirani. Na hii yote ni kwa sababu tangia siku ianze hajamtia machoni Cletus. Natasha akamtimua Prince kisha akajaribu kumpigia simu Cletus, lakini Cletus mwenyewe wala hapokei simu za Natasha. Natasha akaona hii haitoshi, acha amfuate Cletus huko huko nyumbani kwake. Huku nyumbani kwa Cletus kuna mvutano unaendelea. Alora anataka kuitoa mimba kwa sababu anaona muda wa kushika mimba haujafika. Anataka awe na kazi kwanza kisha aolewe ndipo ashike mimba. Na Cletus hataki Alora aitoe mimba, anasema yupo tayari kufanya chochote ili waitunze hii mimba. Alora akakataa kabisa. Alora akiwa anaondoka anapishana na Natasha anaingia. Alora hakutaka kujisumbua hata kumpa salamu Natasha, akaondoka zake. Natasha anaingia ndani na kilichomleta hapa ni kumchumbia Cletus. Cletus anashangaa, huyu mwanamke yupo sawa kweli? Natasha anamwambia Cletus endapo akikubali kumuoa basi atamwachia kampuni yake. Ndoto ya Natasha ni kuwa mke wa Cletus kwa gharama yoyote. Huu ukawa mtihani mzito sana kwa Cletus. Kesho yake Cletus akaja kwa Alora kuona kama amebadili mawazo yake ya kutoa mimba, lakini bado msimamo wa Alora uko pale pale, anataka kutoa mimba, na huenda hii mimba ndiyo sababu ya Cletus kuendelea kuwa na Alora na kuikataa ofa ya Natasha. Lakini kwa kuwa Alora mwenyewe ameamua kutoa mimba, basi Cletus akaona hana sababu ya kutoikataa ofa ya Natasha. Si Alora anataka kutoa mimba mpaka awe na maisha mazuri, basi acha na yeye aikubali ofa ya Natasha ili apate maisha mazuri pia. Cletus akaja kwa Natasha na kumwambia kuwa ameikubali ofa yake. Natasha akafurahi sana na kumkaribisha Cletus katika kiti chake cha ukurugenzi rasmi. Sasa Natasha anasema harusi yao itafanyika ndani ya miezi miwili ijayo. Hiki kitu Cletus akakataa, anaona harusi ipo karibu sana. Natasha akamwelewa Cletus, lakini kuanzia sasa hivi watabidi waishi pamoja ili wajuane vizuri. Hili nalo Cletus akakataa pia. Natasha akajipongeza kwa kumkamata Cletus, akachapa pafu kadhaa za sigara aunguze mapafu kidunchu. Huku upande wa pili Alora anaongea na shoga yake aitwaye Lara kwa njia ya simu. Huyu shoga mtu ndiye atakayemsindikiza Alora mpaka kwa dokta kuitoa mimba. Alora na Lara walivyomaliza kujazana ujinga, Alora akakata simu. Alora anapogeuka nyuma anamkuta mzee Benji. Mzee Benji baada ya kujua Alora ana mimba akamtimua nyumbani kwake, hawezi kuishi na aibu nyumba moja. Baba hataki kujaribia CV yake, alikuwa anaheshimika kwa kumlea vizuri binti yake, na alikuwa akimuuliza Alora kama bado ana bikra yake, akawa anajibu bado ipo. Na kumbe Alora alishaanza kumtanulia mwanaume miguu muda mrefu sana. Alora akaondoka nyumbani na anapoelekea hapajulikani. Kesho yake tunamwona Natasha amejileta nyumbani kwa Cletus. Natasha anaona ni bora afosi yeye mwenyewe kuja kwa mchizi, maana kama akiendelea kujifanya anampa nafasi Cletus ya kujifikiria, huenda hata hayo mawazo ya ndoa akayabadilisha vile vile. Natasha anakaba mpaka penati. Maisha baina ya Cletus na Natasha yakaanza. Natasha akaanza kuonesha makucha yake sasa, licha ya kuwa na ujauzito, lakini bado akawa anavuta sigara. Cletus akajaribu kumzuia Natasha asiendelee kuvuta sigara. Natasha akiona hivi ndio anazidi kumpenda Cletus, anaona mwamba anajali sana. Leo mapema sana mzee Benji amekuja kukiwasha nyumbani kwa Cletus akiambatana na Alora. Natasha akafungua mlango kidogo, Cletus akimbie. Baba akaanza kumlalamikia Cletus kwa kumpa mimba binti yake. Natasha anashangaa kusikia Cletus amempa mimba binamu yake. Oho, Alora anashangaa imekuwaje mpaka ametambulishwa kama binamu. Benji akamuuliza Natasha yeye ni nani. Natasha anasema yeye ni mke mtarajiwa wa Cletus. Baba kusikia hivyo ndo akazidi kuchefukwa, kumbe binti yake ametembea na mume wa mtu. Alora akaapa kutokuja kumsamehe Cletus abadan. Waliporudi nyumbani, baba ndio hakutaka hata kusikia neno nisamehe, akamfukuza Alora na kuuvunja undugu baina yao. Kuanzia leo hii yeye siyo baba yake. Kesho yake Cletus akaja katika maeneo ya kilipo kibanda cha uwakala cha Alora na kumkuta Alora anatia huruma na ana begi lake la nguo. Cletus akamwomba radhi Alora, lakini Alora hataki kusikia chochote kutoka kwa Cletus, akaondoka. Cletus akajaribu kumzuia Alora. Alora akamuuliza Cletus kama ni kweli bosi wake ana mimba yake. Cletus akakubali ni kweli bosi Natasha amekibeba kiumbe chake, lakini sio kwamba Kumsaliti Alora? Hapana. Alitishiwa na Natasha kuwa endapo asipokuwa akimpa utamu basi atamfukuza kazi. Alora akaona bado hizi ni sababu dhaifu sana, akaondoka. Cletus aliporudi nyumbani, Natasha anamwambia Cletus kuwa anajua ametoka kwa kidemu chake cha maji ya mwisho, sasa ni marufuku kwenda kumuona. Hii sasa ikawa imezidi. Cletus akagoma, hauwezi kupangiwa chochote na Natasha, hususan akiwa kwenye nyumba yake. Leo Cletus amerudi nyumbani na kumkuta Natasha anaongea na mtayarishaji wa harusi yao. Cletus anamwambia Natasha kuwa ana mazungumzo naye mazito sana. Cletus anasema hakutokuwa na ndoa kati yao, anayempenda ni Alora na hajulikani yuko wapi mpaka muda huu. Natasha akajitahidi kumshawishi Cletus kwa pesa na cheo, lakini bado msimamo wa Cletus uko pale pale, hakuna ndoa. Natasha akaondoka kwa hasira. Mpaka hapa pesa na cheo havijatatua chochote. Haya, siku ikasogea. Cletus akaja kwa mzee Benji. Mzee Benji kumwona Cletus akarusha kiatu. Sasa leo Cletus akaweka uoga pembeni na kumtolea uvivu mzee Benji. Cletus anamwambia mzee Benji kuwa katika hili tatizo na yeye pia ana nafasi yake anayobidi alaumiwe. Amekuwa akimnyima mtoto uhuru kwa kuangalia watu wa mtaani watasema nini. Furaha ya binti yake imekuwa ya kujiibaiba mpaka anafikiria kutoa mimba kwa ajili ya kumwogopa baba yake. Na mbaya zaidi, baba akahalalisha makosa yake kwa kumfukuza binti yake wa kipekee nyumbani kwake, na hata hajisumbui kujua yuko wapi kwa sasa. Haya maneno yakamwingia mzee Benji, akakubali amekosea kwa sehemu kubwa sana. Sasa wawili hao wakabidi washirikiane kumtafuta Alora, na baba akaja na wazo wampigie simu rafiki wa karibu wa Alora aitwaye Laura, yule aliyepanga kushirikiana na Alora kutoa mimba. Na ubaya, Laura alipokuwa akipigiwa simu akawa hapokei. Laura kumbe alikuwa akiziona simu za Cletus zilipokuwa zikiingia, na alikuwa anafanya makusudi kutopokea simu kwa sababu yalikuwa ni maagizo kutoka kwa Alora. Lakini Laura anamwambia Alora kuwa kuna video ambayo Cletus ameituma, na cha kushangaza katika hiyo video mzee Benji naye yupo. Alora akashanga kusikia hivyo. Alora anapoiangalia video anakuta ujumbe mzito kutoka kwa vipenzi vyake wakimuomba msamaha na wakimtaka arudi nyumbani. Kesho yake mzee Benji akiwa anataka kwenda kazini anashangaa kumuona Alora amerudi nyumbani. Baba na binti yake wakakumbatiana, mzazi na mtoto wakaombana msamaha na kusameheana. Huku upande wa pili Cletus amefukuzwa kazi na boss Natasha. Cletus si alimwaga ugali na yeye amemwaga mboga. Na kuhusu hiyo mimba, wala hakuwa na mimba, alifanya hivyo kwa makusudi ili amwingie Cletus. Uzuri hili hata halikumuuma Cletus, na ndiyo kwanza akajiona yupo huru kuanzia sasa. Mpaka hapa bado mapenzi yakawa na nguvu kuliko pesa. Cletus akaja kwa Alora na kumwomba radhi kwa yote yaliyotokea. Cletus anamwambia ukweli Alora kuwa Natasha hana mimba yake na amekataa kumuoa kwa sababu yake. Yupo tayari apoteze kila kitu ili awe na Alora. Mwanaume akapiga goti na kumwomba Alora akubali awe mke wake. Awamu hii wote hawana kazi, lakini ndiyo kipindi ambacho Cletus anajiona yupo huru kuliko kipindi chochote. Cletus akaomba aanzie na Alora kutoka chini kabisa wakiwa pamoja. Alora akakubali. Baada ya kipindi cha wiki moja kupita, Cletus anapokea simu kutoka kwa Prince kuwa ile sehemu ambayo alituma barua ya kazi pamoja na ya Alora, majibu yametoka kuwa wote wawili wamekubaliwa. Hizi zikawa taarifa nzuri sana kwa Cletus. Bila kuchelewa, Cletus akampigia simu Alora na kumpa hizi taarifa. Baada ya Alora kupokea hizi taarifa, naye akaja kumshirikisha mzee Benji. Mzee Benji akafurahi sana. Hatimaye ndoto alizokuwa nazo kwa binti yake zinaenda kutimia. Na baada ya siku kadhaa kupita, tunawaona wapendanao hawa wanaenda kazini kwa mara ya kwanza. Hakuna cha kumpelekea moto bosi ili upate kazi, bali ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Evvy Movies tunaimaliza hii kazi kama hivyo. Kitu ambacho nimejifunza ni kukubali kadar ama kudra za Mwenyezi Mungu. Mungu akikupa ujauzito ambao haukuutarajia, dada yangu, jua Mungu hajakupa mtihani, bali amekupa neema ambayo kwa mawazo yako wewe kama mwanadamu unaweza kuhisi kikwazo cha kufikia malengo yako. Alora alihangaika sana kupata kazi kipindi hana mimba na akakosa, lakini baada ya kushika mimba tu akapata kazi. Na kwa upande wa Cletus ipo hivyo hivyo. Huenda asingekuwa baba kijacho, basi angehangaika sana kupata kazi. Sina maana ukabebe mimba ili upate unafuu wa maisha. Ninachomaanisha, kadar ama kudra za Mwenyezi Mungu hazifanyi kazi kulingana na tutakavyo, bali tunavyostahili. Baby Present Yani zawadi ya mtoto ndiyo jina la kazi yetu. Endelea kuichagua Evvy Movies. Asante.